Ongea lolote, ongea lolote. Ongea lolote.
Tufanyaje?
Ongeeni lolote lile, mmoja mmoja sasa, mmoja mmoja.
Kwanza tumpongeze GSM. Tuanze tumpongeze GSM. Jamani,
Tulieni.
Sauti.
unamwona mwananchi aliyosimama mbele yenu? Ndio. Amevaa nini?
Yes.
Inaitwaje? Haya kubwa hii. Haya ndiyo jezi ya kwanza Tanzania hii kuuzwa shilingi 50,000. Mashabiki tukachukua hela zetu kununua jezi haya. Kwa nini si jamani? Jitihada huzaa matunda. Jitihada. Haupingwi. Jamani. Nasemaje? Yanga finali. Jamani, nasemaje?
Oya,
Mechi ya leo ndio finali.
tunampongeza bosi wetu ili inayotoka, tunampongeza
Ngoja anze huyu. Ongea.
Ndio.
bosi wetu GSM kwa kazi nzuri.
Ndio. Ndio.
Pia anaipongeza timu yangu kwa kazi nzuri.
Aliyoifanya.
Pia mashabiki wa Yanga leo tuliokuwepo katika uwanja wa Kaunda na Yanga Afrika katika jengo letu, GSM ameona mashabiki zake ambao tumebaki hapa mkoani Dar es Salaam tunateseka sehemu za kuangalia, kwani tuteseke na uwanja tunao?
Wanaoifanya. Dua zimefika. Ndio. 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 Hamna yupo. Ndio.
Ndio maana aliamua kutuwekea bonge la TV na sisi tuna enjoy kuwenzetu nao, tumeungana nao kule Misri tukiwa hapo uwanjani, uwanja wa Kaunda.
TV kubwa. Ndio.
Asanteni GSM, nampongeza Bin Nasri Binabi kwa kazi nzuri pamoja na timu yetu kwa kazi nzuri walioifanya. Huyo ndio Fiston Kalala Mayele, hatimaye ametetema akiwa na goli 6, goli 6.
Mayele. Sawa.
Mpongeza Fiston Kalala Mayele, huyo
Ujumbe kwa waandishi wa habari. Jamani, waandishi wa habari, ukitoka hapo kaenda South Africa, uwezo wa kukuta chombo cha habari kinaiandika Yanga. Sisi tunalaumu sana waandishi wa habari leo hii. Kuna mwandishi wa habari mmoja yuko FM anaitwa Geoffrey, anasema Yanga hawezi kucheza fainali. Hii ni aibu. Umeelewa? Mnachokifanya waandishi wa habari, ipromote timu yenu ya nyumbani. Hicho alichokifanya Yanga, ukiangalia waandishi wa habari hakuna mwenye miaka 35 hapa. Wewe unamwambia kuna mtu alicheza fainali 93, wewe ulikuwa 93. Leo kwa uwezo wa Mungu tunamwomba Mwenyezi Mungu mechi tumalize, fainali cheze uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga anakwenda kucheza fainali. Mnataka nini? Mnataka nini jamani? Upendo gani mnautaka? Tupeni support waandishi wa habari. Mkitupa support waandishi wa habari, wachezaji nao wanahamasika. Umeelewa? Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa mnatuzungumzia vibaya kwa wachezaji wetu, wanaona. Leo unamwambiaje Fiston Mayele, mchezaji wa kawaida mfanyisha wa Baleki? Hivi kweli una akili timamu wewe? Fiston Mayele sasa hivi ana goli 6, anaongoza CAF Confederation kwa ufungaji, top scorer. Ukija kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara ana goli 16, ndiyo top scorer, na bado mechi mbili atafanyaje? Hajamaliza. Kwa mfano Fiston Kalala Mayele akichukua kiatu cha ufungaji bora ligi kuu, akachukua kiatu cha CAF Confederation, kura zenu mnaziweka wapi? Tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Waandishi wa habari mnaipromote Yanga, tunawapenda, tunawashukuru. Tunajua wanafiki hawakosekani na huwezi ukapendwa na watu wote, hilo tunalijua, lakini nyinyi mnaonyesha upendo, sisi tunaombeeni wote kwa pamoja. Sasa kuna mwandishi wa habari tunamchukia. Leo mmeacha kazi zenu, mmekuja hapa. Hapa kuna mashabiki wa Simba, Azamu, nani EF, lakini mmeacha muda wenu, mmekuja hapa kuangalia wananchi wanafanya nini. She, si jambo dogo. Marumo Gallants mpaka hapa alipofikia anaiogopa Yanga Afrika. Profesa Nabi anatekeleza majukumu yake. Tuwashukuru wachezaji, benchi la ufundi. She, kuna kitu ni sawa. Wakati injinia na Arafat tunawakabidhi timu sisi wanachama wa Yanga na mashabiki, waandishi wa habari walizungumza, taasisi imeenda kuongozwa na wahuni. She, zile ni dharau. Injinia anakuwaje muhuni?
Kabisa.
Taasisi sasa hivi kijana ndo nguvu kazi. Leo injinia ametoka hapa ameenda kumfuata Stefan Aziz Ki.
Wewe umetoka hapa, Try Again ametoka hapa, amemfuata nani? Ismail Sawadogo, imamu wa msikiti huko Morocco sijui huko. Umeelewa? Injinia na uhuni wake katoka hapa na Arafat ameenda kumchukua Mudazi. Leo matunda tunayaona. Kwa hiyo viongozi mmetuombea wahuni. Wahuni leo hii kwa uwezo wa Mungu tuombe dua hapa palipobaki. Mwenyezi Mungu atufikishe fainali, wahuni wafike fainali, tucheze fainali Yanga Afrika. Naamini kwa timu zilizokuwepo kwa sasa hivi hakuna timu yoyote ambayo iko nusu fainali inaweza kaizidi Yanga kwa ubora. Hiyo ni kweli. Utake na usitake. She Fiston Mayele, watu walikuwa wanamfanyisha Baleke na Mayele. Jamani.